Kinachoendelea vita kule nchini Kongo, tunaambiwa kwamba je, kudhibitiwa kwa mji wa Masisi pamoja na M23 huko Kongo kuna maanisha nini? Uasi wa kundi la M23 ambao unaungwa mkono na Rwanda anakuambia ulichukua udhibiti wa mji wa Masisi, mji muhimu kabisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumamosi. Ni kwa masikitiko makubwa kabisa kufahamu kuhusu kutekwa kwa kituo cha Masisi na M23. Alexi Bahunga, mbunge katika jimbo la Kivu Kaskazini, aliliambia shirika la habari la AFP. Alisema kwamba tunaiomba serikali kuchukua hatua ambazo zinalenga kurejesha mamlaka ya serikali katika eneo lote. Anasema Masisi iko karibu kilomita 80 kaskazini mwa Goma, mji mkuu katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Mbunge huyo ameelezea eneo hilo kuwa katika mgogoro mkubwa wa kibinadamu, ikilingana na Amel von Basinga, mhariri mkuu wa Kinshasa kupitia Times Online, alidai kuwa anakuambia ukubwa wa watu ambao wanatafuta makazi katika vijiji ambavyo vinazunguka na karibu na Goma, ambayo tayari ina msongamano mkubwa wa wakimbizi wa ndani wapatao milioni 4. Anasema hali bado ni ya wasiwasi mzito. Mkuu wa shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi huko Masisi aliambia Reuters kwamba wafanyakazi walikuwa katika mshtuko na hawawezi na hawakuweza kabisa kuendelea na shughuli zao kwa sababu biashara zimefungwa na hivyo basi kufanya kuwa ngumu kupata vifaa. Hawajui jinsi ya kuondoka katika mji kwa sababu tunahofia kwamba vikosi vya Kongo vitaanzisha mashambulizi ya kukabiliana na hali hiyo. Na wakati huo huo jeshi la Kongo limerudi nyuma likisema kwamba linaepuka kupoteza maisha zaidi katika mji wa Masisi. Mkazi mmoja aliambia AFP kwamba M23 walikuwa na mkutano pamoja na wakazi katika mji huo wakisema kwamba wamekuja kuikomboa nchi. Amen Vol Basinga amesema kuwa katika miji yote iliyochukuliwa na M23 siku chache za kwanza watu walikimbia, kisha M23 wakafanya mikutano na kuambia watu warudi kwenye maisha yao ya kawaida na wasiogope kulipizwa kisasi. Wengine watarudi, wengine hawatarudi. Siku ya Ijumaa M23 waliteka mji wa karibu na Wakalete. Mamlaka za Kongo bado hazijatoa maoni yoyote kuhusu kupoteza mji huo. Lakini Alexander Bashunga alisema kuwa serikali itachukua hatua kurejesha mamlaka katika jimbo katika maeneo yote hayo. Tangu Novemba 21, waasi wa M23, yani March 23 Movement, wameteka maeneo makubwa mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa maliasili na yaliyosambaratishwa na migogoro kwa miaka 30. Mwishoni mwa Disemba, uasi uliendelea kuota mizizi katika sehemu ya kaskazini ya Kivu Kaskazini. Alisema kwamba ulifikia karibu kilomita 50 kutoka Lubero, mji mkuu kabisa katika eneo hilo, na karibu kilomita 100 kutoka katika mji wa Lubembo na Butembo. Mwisho ni kitovu muhimu cha kibiashara kabisa katika ukanda huo. Mwezi Julai, Rwanda haikukanusha ripoti ya Umoja wa Mataifa ikisema kwamba ina takriban wanajeshi 4,000 ambao wanaopigana pamoja na M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, alishutumu serikali ya Kongo kwa kutofanya vya kutosha kabisa kukabiliana na miongo kadhaa ya migogoro mashariki mwa nchi hiyo. Rwanda imesema hapo awali kuwa mamlaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuwa wanafanya kazi na baadhi ya wale ambao wanahusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi pamoja na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Kundi la M23 kutoka katika kundi jingine la waasi lilianza kufanya kazi mwaka wa 2012 ili kulinda idadi ya Watusi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamikia mateso pamoja na ubaguzi.
Melvon Basinga, mhariri mkuu wa Kinshasa Time Online, ameeleza kuwa sababu hii kuu ya mzozo imebadilika na kuwa ni masuala ya kiuchumi pamoja na kijiografia. Leo hii mwelekeo mwingine wa kiuchumi umeongezwa kwa sababu wengi wanaamini kwamba vuguvugu hilo sasa linaungwa mkono na Rwanda, sio tu kwa sababu za ukaribu wa kikabila pamoja na Rwanda, lakini pia ni kwa sababu tu za kiuchumi ambao unabainisha. Kwa mwanasayansi wa siasa Christian Maleka, anasema kutekwa kwa Masisi kunaweza kuwa na mambo makuu mawili. Lakini kwanza ni kwamba wakati FARDC inaonekana kupinga kusonga mbele kwa M23, anasema kutekwa kwa Masisi kuna maanisha kwamba utawala wa kundi hilo katika maeneo ya Rutshuru pamoja na Masisi. M23 inadhibiti maeneo mawili kati ya sita katika jimbo la Kivu Kaskazini. Zaidi ya kipengele hichi cha kijeshi, pia kuna suala muhimu la kiuchumi, aliongeza. Masisi ni kituo kikubwa cha kibiashara na njia ya kimkakati ya kuunganisha Sake pamoja na Goma. Kwa kudhibiti Masisi, M23 inapunguza uwezo wa kusambaza au usambazaji katika jiji la Goma kupitia Sake kwa sababu ni barabara muhimu na ni kituo muhimu cha kibiashara, anaelezea Christine Moleka. Wakosoaji wa Rwanda wanaishutumu kwa kuitumia M23 kupora madini kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile dhahabu, cobalt pamoja na titanium ambayo hutumiwa kutengenezea simu za mkononi pamoja na betri za magari ambayo yanatumia umeme. Mwezi uliopita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilisema kwamba inaishtaki Apple kwa matumizi yake ya madini ya damu na kufanya kampuni kubwa ya teknolojia kusema kuwa imeacha kutafuta madini kutoka katika nchi hizo mbili. Rwanda imekanusha kuwa mshirika wa usafirishaji wa madini haramu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema kusonga mbele na kuendelea kwa mapigano kinyume cha makubaliano ya kusitisha mapigano kunadhoofisha zaidi juhudi za kumaliza mzozo huo. Mwezi Disemba, marais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame walipaswa kukutana kwa ajili ya mkutano ambao uliandaliwa mjini Rwanda na mkuu wa nchi Angola. Wanasema kwa bahati mbaya mkutano ambao uliandaliwa na mpatanishi mteule wa Umoja wa Afrika AU katika mgogoro huo haukufanyika. Wanasema pia hakika makubaliano ya kurejesha amani pamoja na utulivu mashariki mwa Kongo yalipaswa kuwekwa mezani, lakini pande hizo mbili zilishindwa kuafikiana kuhusu masharti hayo. Hii ilisababisha mkutano huo kuahirishwa katika dakika za mwisho kabisa. Lakini mwezi mmoja uliopita, anakuambia wenye mamlaka huko Kinshasa walitangaza kwamba wataendelea kwenye safu ya kijeshi. Amen Basinga anaamini kwamba utekaji huu mpya wa miji na M23 unaweza kuilazimisha Kongo kurejea katika meza ya mazungumzo tena.